Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mwanafamilia? I hope utakuwa uko poa sana. But to me I'm very fine, niko na vibe kama lote. Yes, kama ambavyo tunafahamu kwa sasa hivi ukitaja mwanamuziki wa kike ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa Kitanzania, okay, hata ukisema kusema East Africa kwa ujumla, ukitaja orodha yako nadhani Zuchu huwezi kumkosa. Yes, kwa Tanzania kwangu mimi, kwa orodha yangu mimi nitakayoiandika, Zuchu atachukua namba moja. Atachukua namba moja kwa sababu ya kile ambacho anakifanya, mziki mzuri ambao anaufanya, lakini pia jinsi ambavyo watu sasa hivi wanamuelewa Zuchu. Kama ambavyo tunafahamu, njia yake Zuchu bwana ilikuwa ni ngumu sana kwa upande mmoja ama kwa upande mwingine, kwa sababu watu wengi sana wakati anatoka walisema anaimba taarabu na vitu kaa hizo, lakini pia wengine wakasema anabebwa sana bwana, unafahamu design kama Diamond anatumia nguvu nyingi sana kumpush na kuforce watu tumuelewe, lakini watu wengine wakawa wanasema hapana, Zuchu hatumuelewi bwana, Zuchu anaimba taarabu na vitu kaa hizo. Lakini as time goes mambo yanabadilika na watu wanaanza kumuelewa Zuchu. Alitoka na ile ngoma ya Quarantine, kama tunakumbuka kipande ambacho aliiba ama verses ambazo yeye alitembea nazo zilikuwa na ujazo wa kutosha, alafu design kama from there watu wakaanza kumuelewa kwamba bwana hichi kweli ni kipaji na sio kama kubebwa ambavyo watu wengi tulikuwa tunadhani hapo mara ya kwanza. Yes, so hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Lakini Zuchu bwana, ukiachilia mbali story ambazo zinaendelea kwamba alikuwa anabebwa na mwimba taarabu and this time around watu wanaanza kumuelewa. Hapa katikati kuna story nyingi sana ambazo zimetokea kumhusu yeye ambazo zilikuwa hazijakaa poa sana kwa upande wake. Yes, kuna baadhi ya watu bwana walinyanyuka na kusema kwamba Zuchu anabebwa sana na Diamond Platnumz. Yes, kuna baadhi ya watu ambao walifanya interviews mbalimbali na kusema ya kwamba bwana kuna watu wanabebwa kwenye industry, kuna watu ambao wana uwezo zaidi ya Zuchu, kuna watu ambao wanaimba zaidi ya Zuchu, kuna watu ambao wanajua kutunga na vitu kama hivyo, sema tu ni vile hawajapata mpenyo ule wa kutokea. Lakini kwa upande wa Zuchu sio kihivyo sana wenyewe ambavyo wanavyodai kwamba sio vile sana, lakini ni vile tu anabebwa na issue kaa hizo. So ni story nyingi sana ambazo zinaendelea kumhusu yeye. Yes, so system around Zuchu amekuwa ni talk of the town. Yeah. Kila mtu anazungumzia, anamzungumzia Zuchu, wengine wanazungumza kwa uzuri, wengine wanazungumza kwa ubaya, lakini yote kwa yote Zuchu ni Zuchu. Zuchu mwenyewe akaona isiwe kesi. Yes, na yeye akafanya moja exclusive interview ambapo alijibu maswali ya watu wote ambao walikuwa wanahisi ama wanamwambia eti yeye anabebwa ama ni mwimba taarabu ama hayuko vizuri sana, design kama labda eti ni jitihada za Diamond Platnumz ndio maana yuko pale alipo. Zuchu mwenyewe alikanusha na kusema kwamba yeye yupo kwenye industry toka miaka 4 iliyopita. So ni jitihada zake binafsi, uvumilivu pamoja na kujituma ndiko ambako kumemweka hapo alipo kwa sasa hivi. Lakini zile story kwamba yeye anabebwa na Diamond, hapana, amekataa na kukanusha. Lakini kama kawaida bwana, watu wakawa wamekosa, hawakukosa la kusema. Yes, wakaja na story nyingine wanasema kwamba eti design kama zile promo ambazo Diamond anazitoa kwa Zuchu, the way ambavyo anampromo, the way ambavyo anamtreat, anafanya vile vyote kama kulipiza kisasi ili tu amtoe Tanasha Donna kwenye game. Yes, yani anampandisha Zuchu ili Tanasha ashuke. Ili pia Zuchu alizongezea kwa upande wake, alisema kwamba hayo yote maneno ambayo anaongea kwa sasa hivi sio ya kweli kabisa. Yes, na design kama watu ambao wanamfuatilia, watu ambao wanapenda good music, watu ambao wanampenda Zuchu wayapuzie, kwa sababu yeye anachoamini kipaji chake hakijaja kumkandamiza mtu, right? Yes, kipaji chake ni jitihada zake na kipaji chake amepewa ili aburudishe watu, afanye mziki kama kazi. Yes, mziki kama career yake, unafahamu. Yes, so alifunguka mambo mengi sana kutokana na story ambazo anaendelea kuongea, aliongea sana sana. Yes bwana, mimi naamini nikasema itakuwa so poa kama sitokwambia nini ambacho amekisema. Hizo ndo story ambazo alikuwa ameisema, lakini pia kitu ambacho wewe labda ulikuwa hufahamu, acha nikujuze hapa. Yes bwana. Zuchu alishawahi kuwa anauza sandals. Yes, hizi hizi kanda mbili ndio bana. Hizo raba ambazo unazifahamu wewe na viatu vya aina mbalimbali. Alishawahi kufanya hiyo biashara wakati bado anatafuta mpenyo wa kutokea, unafahamu? Yes.
Mwenyewe anasema alishawahi kufanya hiyo biashara wakati huo, anamsihi na kumwomba mama yake amkutanishe na Diamond Platnumz. Unafahamu? Yes, so hiyo ni moja kati ya tip ambayo imetrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na watu ambao wanafahamu wanasema Zuchu huyu, Zuchu aliyeniuzia mimi sendo leo ni mtu fulani, unafahamu? Yes, so ni story kama hizo ambazo zinaendelea kutrend na kumake headline kwenye social media mbalimbali. So this time around Zuchu amekuja na nyimbo yake ambayo imefanya poa sana, nyimbo ambayo imependwa sana na watu mbalimbali, lakini ni moja kati ya nyimbo ambayo amemshirikisha bosi wake. Yes bwana, the big daddy, the big boss, huyu anakwenda kwa jina la Diamond Platnumz, ngoma ambayo inaenda kwa jina la Cheche. Yes, nadhani tunaifahamu, ni ngoma ambayo imetrend sana na kumake headline, lakini the bad thing ni kwamba ngoma ile ilitolewa kwenye ukurasa ama mtandao wa YouTube. Yes, kulingana na itilafu mbalimbali za hapa na pale ambazo zilitokea, ikabidi ngoma itolewe, lakini mpaka tukio hilo linakwenda kutokea, ngoma ya Cheche ilikuwa on trend. Yes, you know, eh? Yes, ilikuwa on trend kwa muda wote huo, lakini the revolution ikatokea. Revolution moja kubwa sana ikatokea, ni mara baada tu ya King Kiba Alikiba kutoa single yake na yeye ambayo inajulikana kwa jina la Mediocre. Yes bwana. Mediocre imefanya poa sana, imekuwa imesikilizwa na watu wengi sana, lakini zaidi watu wamekuwa wakitafsiri neno baada ya neno ambalo limetumika mule ndani, ambalo limeimbwa mule ndani, lakini wengine wakisema ni kama majibu kumjibu Diamond Platnumz. Kama ambavyo tunafahamu Diamond pamoja na Alikiba ni watu ambao hawako sawa, lakini chanzo kabisa kikiwa hakijulikani wala hakijawekwa wazi. Yes, watu wengi sana walijaribu kuwapatanisha watu wawili, lakini design kama ngoma ni ngumu, unafahamu eh? Yes, so kwa upande wa Diamond Platnumz yeye anaonyesha kwamba hana kabisa kinyongo na Alikiba. Alishawahi kumuinvite kwenye show zake mbalimbali, kwenye festivals zake mbalimbali za Wasafi na vitu kama hizo, lakini design kama Alikiba anaona hapana bana, anakataa na vitu vingine kama hivyo. Sometimes anakataa kitu zima, lakini pia sometimes anaongea kimafumbo kwamba hataki kabisa ushirikiano na Diamond Platnumz. You know, yes, so ngoma ikafanya poa sana, ikawa on trending, lakini the revolution ikatokea pia. As I already know, watu wanapenda mziki mzuri, watu wanapenda mziki mzuri jamani. Alafu asikwambie mtu, wabongo ni wajumbe, ase ni shida. Wabongo ni wajumbe. Mara baada ya Alikiba kuwa on trending, then this time around Zuchu akarudi tena on trending baada ya kutoa video ya ngoma yake ambayo ilitoka pamoja na Cheche, lakini video hii ilikuwa bado haijatoka. So this time around akaona so huu ndio muda sahihi wa yeye kutoa video, and guess what, yani imekuwa imefanya poa sana na imekuwa on trending. So mtu mzima Alikiba design kama amekalishwa. Yes bwana, amekalishwa na mwanadada Zuchu. Yes, ngoma inakwenda kwa jina la Litawachoma. Yes, track moja nzuri sana. Yes, mistari mashairi yamesimama sana. So ni ngoma ambayo kwa sasa hivi ndio iko on trending. So story ambazo sasa hivi zinazungumziwa ni vipi, imekuwaje kuwaje hapo kati mpaka Zuchu amerudi tena on trending mara baada ya fans ya watu ambao wanamkubali Alikiba kujigamba sana na vitu kama hizo kwamba wenyewe ndio wanashikilia trending, lakini design kama Zuchu alikuwa anawasoma hivi, unafahamu? Yes, this time around Zuchu ndio yuko on trending kwa sasa. Kuna baadhi ya watu ambao wametoa yao ya moyoni. Yes, wameongea mambo mbalimbali kuhusiana na hili ambalo limetokea. Kuna baadhi ya huyu hapa, huyu bana ni msanii, amini ni mpenzi wa muziki mzuri, ni mtu ambaye anapenda muziki mzuri, akaamua kutiririka kwenye ukurasa wake wa Instagram, na mimi nikasema okay, ngoja nikwambie ni jinsi gani ambavyo fans wanasema kitu ambacho wanakiona kupitia Zuchu. Huyu hapa anasema hivi: Malkia na mfalme wa YouTube Official Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamerudi tena kwenye number 1 trending. Yes, anasema bwana, sema I just love the promotion strategies zinazotumika, yaani posti zao watu wanazikuta Twitter, wanazikuta Instagram, wanazikuta Facebook, TikTok, alafu unategemea YouTube wasikamate. Yes, anaendelea anasema ya kwamba this is a digital promotion the key. Anasema kwamba hebu fikiria ukubwa wa Diamond Platnumz, lakini kila muda yuko online na kwenye platform zote anapambana na promotion, alafu unasema eti anaongeza zero. Anaendelea anakwambia leo Official Zuchu Anatumia kila platform ambayo anaweza kufanya promotion ya kazi zake na yuko active vibaya sana. Trust me, huyu atakuja kuwa binti wa kwanza kuongeza kwa wingi wa viewers music, na sio kwa uchawi, ila kwa sababu ya kutambua thamani ya promotion. Anaendelea na kusema leo tafuta wasanii wa kike ambao wana page huko Twitter, Facebook, utakuta hakuna, na kama wapo hawafanyi promotion kwenye platform hizo. Wakati huo Zuchu ndo kwanza yuko active balaa. Yes, so anasema kuna vitu havihitaji ubishi, bali ni kwa macho ya kawaida tu unaweza kuona kila kitu. So amefunguka na kusema yale ya kwake ya moyoni, jinsi gani ambavyo kwa pamoja timu nzima WCB ambavyo wana invest sana kwenye kupromote kazi zao, ni kitu ambacho wasanii wengine wanakuwa hawakifanyi. Yes bwana, you already know what is this. Ehe, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, usipite bwana bila kusubscribe, utapitwa na mambo mazuri, right? Yes. Kama hujui jinsi gani ya kusubscribe, fanya hivi, bonyeza alama nyekundu unayoona hapo, lakini pia bonyeza kitufe cha kengele. Chao.